Mtazamaji, China imetangaza orodha mpya ya kampuni 500 za kibinafsi kubwa zaidi, ambapo kampuni ya biashara mtandaoni JD.com imechukua nafasi ya kwanza, kama anavyosimulia Tom Wanjala. Hii ni ishara ya ukuaji thabiti wa sekta binafsi katika uchumi wa China. Kwa taslifu kamili, tazama makala ya Ifahamu China.
Miongoni mwa makampuni yanayoongoza ni kampuni ya XDS Shenzhen Sedation Bicycles ambayo ni mtengenezaji mkubwa zaidi wa baiskeli za carbon fiber duniani, ikiwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya baiskeli milioni 10 kwa mwaka. Kampuni hii ina mnyororo kamili wa uzalishaji kuanzia utafiti na maendeleo ya vifaa vipya hadi mashine za kisasa za uzalishaji na usambazaji wa bidhaa sokoni. Kwa mujibu wa kampuni hiyo, uwekezaji endelevu katika utafiti na maendeleo unaoendeshwa kwa misingi ya maoni ya wateja umeiwezesha kampuni hiyo kuongoza katika teknolojia ya fremu za carbon fiber pamoja na mifumo ya kisasa ya kuendesha baisikeli. Umaarufu wa sekta ya baisikeli umesababisha ongezeko la mauzo ya vifaa vya uzalishaji, mavazi ya michezo na bidhaa nyingine zinazotumika katika baisikeli, na hivyo kuchochea usambazaji wa bidhaa za Shenzhen kimataifa kwa kiasi kikubwa. Takwimu kutoka forodha ya Shenzhen zinaonyesha kuwa katika miezi 7 ya kwanza ya mwaka 2025, Shenzhen ilisafirisha baisikeli zenye thamani ya yuan milioni 880 sawa na dola milioni 95 za Kimarekani, ikiwa ni ongezeko la asilimia 50 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliopita. Masoko makuu matatu ya nje ni ASEAN, Urusi na Korea Kusini, zikiwa na thamani ya yuan milioni 120, milioni 65 na milioni 59 mtawalia. Wakati huo huo, China imeendelea kuwa nguvu kubwa duniani katika uzalishaji na matumizi ya baisikeli. Kwa mujibu wa chama cha baisikeli cha China, katika mwaka wa 2024 jumla ya thamani ya uzalishaji wa sekta ya baisikeli nchini China ilizidi yuan bilioni 300.
Sekta hii imekuwa nguzo muhimu ya kukuza uchumi wa maeneo mbalimbali. Pia tumeshuhudia ongezeko la bidhaa zilizoandikwa Made in China katika mashindano ya kimataifa ya kiwango cha juu na hata mitaani katika nchi mbalimbali.